Mwili wa aliyekuwa mpiga picha na mwandishi wa habari wa kampuni ya magazeti ya The Guardian Mpoki Bukuku umeagwa leo jijini Dar es Salaam na kusafirishwa kuelekea mkoani Dodoma kwa mazishi. Huyu hapa Khamis Suleiman aliyekuwepo huko anatupasha zaidi.
Simanzi na vilio vilitawala wakati wa kuaga mwili wa marehemu Bukuku nyumbani kwake Tabata Kimanga, ambapo viongozi mbalimbali wakiongozwa na waziri wa habari, utamaduni na michezo Nape Nnauye wakizungumza wakati wakitoa salamu za rambirambi kwa familia pamoja na tasnia nzima ya habari. Marehemu Mpoki ameelezewa kuwa ni mpiga picha aliyekuwa akitekeleza kazi zake kwa weledi mkubwa, hali iliyomjengea heshima katika jamii.
Lakini sisi Wizara ya Habari, mchango wake ni mkubwa katika kuikuza, kuisimamia na kuifanya tasnia ya habari ifike hapa leo ilipo. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali naomba kutoa pole kwa familia yake, mke wake na watoto, mama, ndugu na marafiki wa karibu.
Wandugu wa familia, naomba niwatie moyo, niwaombee subira sana. Mjue tu kwamba ndugu yenu, kijana wenu, baba yenu, mzazi wenu alifanya kazi iliyohusu jamii na alijenga urafiki na watu wengi.
Mpoki amekuwa mpigania haki za wanahabari na mpaka hivi karibuni imepita sheria ya huduma za vyombo vya habari, na kati ya mambo ambayo sheria hiyo imetoa katika historia ya nchi hii ni haki na wajibu wa kupata habari uliokuwa ukitolewa na katiba, lakini hatukuwa na sheria iliyokuwa ikiulinda.
Baadhi ya waandishi nguli katika tasnia ya habari wamemwelezea marehemu Mpoki katika umahiri wa kupigania haki za uhuru wa habari na kuwataka wanahabari nchini kuhakikisha wanamwenzi kwa kutekeleza majukumu yao bila woga.
Mpoki ameondoka, lakini ametuachia nembo, ametuachia kazi, ametuachia busara na hekima ambazo ni lazima, ni muhimu sana sisi kama waandishi wa habari na jumuiya ya waandishi wa habari kuienzi.
Alichokiacha Mpoki duniani hivi leo, ninachoweza kusema ametengeneza wapiga picha wenzake. Hili kwa kweli ninajivunia kwa Mpoki. Hakuwa mchoyo wa taaluma, hakuwa mchoyo wa ajira. Alipopata nafasi aliitumia nafasi hiyo kuweza kuwaingiza wenzake katika taaluma na wanaisaidia jamii na nchi kwa ujumla.
Marehemu Bukuku aligongwa na gari eneo la Mwenge saa 5 usiku wakati akivuka barabara baada ya kumaliza shughuli zake za kikazi akielekea nyumbani, ambapo alikimbizwa katika hospitali ya Mwananyamala na baadaye Muhimbili ambapo alifariki dunia saa 6 mchana. Marehemu ameacha mjane na watoto watatu. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, amin. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.